Wafula Wakoli wa chama cha Ford-Kenya ndiye seneta mpya wa kaunti ya Bungoma. Wakoli alishinda kiti hicho baada ya kuzoa kura 66,032 na kumbwaga mpinzani wake mkuu Mwambu Mabonga wa chama cha UDA aliyepata kura 45,907. Aliyekuwa mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi wa chama cha DAP-Kenya alikuwa watatu kwa kura 20,519. Wycliffe Oketch na taarifa zaidi kuhusu uchaguzi huo mdogo.
Kiti cha useneta cha Bungoma kiliachwa wazi kufuatia kujiuzulu na kuteuliwa kwa Moses Wetangula kuwa spika wa bunge la kitaifa. Wagombea 11 waliwania kiti hicho akiwemo wa chama cha UDA na Ford Kenya ambavyo viko katika muungano wa Kenya Kwanza. Mwishowe, msimamizi wa uchaguzi wa kaunti ya Bungoma Grace Rono alimtangaza Wafula Wakoli wa chama cha Ford Kenya kuwa mshindi baada ya kuzoa kura 66,032 dhidi ya kura 45,907 za Mwambu Mabonga wa chama cha UDA.
David Wakoli Wafula, 66,032. Atnas Misikhu Wafula Wamunyinyi, 20,519.
Kiongozi wa chama cha DAP Kenya Wafula Wamunyinyi wa muungano wa Azimio One Kenya aliibuka watatu kwa kura 20,519 kati ya wawaniaji wengine.
Therefore, I call upon David Wakoli Wafula, he had the most votes, to come forward for his certificate.
Wakoli ambaye aliwahi kuhudumu kama msaidizi wa kibinafsi wa Wetangula alisema ushindi wake ulitokana na umaarufu wa chama cha Ford Kenya katika kaunti hiyo na kuahidi kutekeleza majukumu yake kwa bidii.
I want to thank my able competitors who put their first foot forward to contest for the seat of Senate. Unfortunately, or by design, we only have a leader at a time. And yours truly, I want to welcome you all that we work together in this journey of making Bungoma a better place, a county that embraces dialogue, consensus, and teamwork, and that which we will work together with all other leaders, wherever profession you come from, creed or tribe, feel welcome to work with us in this journey of making Bungoma a better place.
Wycliffe Oketch, Darubini Wikendi.